Baba, hii ni nini tena? Ah, we Mungu, hii ni nini tena? Mbona kama gari? Okay, ikiwa ni siku nyingine tena ambayo Bwana amefanya. Mimi na wewe mtazamaji wangu tumeweza tena kukutana katika Ijumaa ambayo iko imetulia, haina mambo mengi. Yani hii tunaita Easy Friday. Yani ni siku ambayo tunakutana hapa vijana, tunaungana kwa pamoja katika kipindi hiki cha Domi kwa lengo la kujuzana, kufundishana, lakini pia kupata burudani. Burudani mbalimbali kama hapo mwanzo nilivyokufungulia na kionjo cha nyimbo tu hiki kidogo. Hiyo ni moja ya burudani ambayo nimeweza kukupatia wewe mtazamaji wangu unayenitazama kupitia kipindi hiki cha Domi. Basi leo yako mengi ambayo tumeweza kukuandalia katika kipindi hiki. Stay there you are, alafu we back. Yes, tumerudi bwana. Na kama nilivyokuambia yapo mambo mengi ambayo tumeweza kukuandalia katika kipindi hiki. Na kitu ambacho leo nataka nikusanue kijana mwenzangu hapa kwenye Inside Domi ni kuhusu ibada ama kuhubiri Injili. Kama neno linavyosema, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili. Hivyo basi leo mimi nataka tu nikusanue kitu kidogo kuhusu Injili. Kuna timu fulani hivi iko Marekani. Na kitu cha ajabu ambacho wamefanya kwenye hii timu ni kwamba walitoka nje ya timu, yani hapa nazungumzia kwenye kempu zao, wakaenda nje mitaani kwenda kuihubiri Injili. Lakini pia tuliona kwamba walifanya ubatizo, wakawa wanawabatiza watu, wanawahubiria watu Injili na kuwaponya watu kwa namna fulani. Hivyo basi mimi nisiongee sana, acha tu tukaangalie hii video afu tutazungumzia na watu wengine ambao wamefanya kitu cha ajabu sana katika michezo. Hao ni vijana wa timu hiyo ambayo wanaonekana wanabatiza watu, lakini pia walikuwa wanahubiri Injili, wanaombea watu, na tunaona kwamba watu wamejitokeza kwa wingi sana kwenda kuona kile kitu cha ajabu ambacho katika timu ama wachezaji wamefanya kwa ajili ya taifa lao. Hii inamaanisha kuwa sawa sana ya ule mstari wa Biblia ambao hapa nazungumzia Marko 16 mstari wa 15 unasema, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili. Na hii ndiyo maana yake kwamba hata ukiwa mchezaji, ukiwa unafanya jambo lolote, basi unaweza ukaihubiri Injili mahali popote pale ambapo upo. Lakini pia hapa napenda kumzungumzia mtu mwingine, namzungumzia Maxi Nzengeli. Huyu ni mchezaji wa timu ya Yanga. Tunaona kwamba katika kila anachokifanya, iwe ni posti zake ama akiwa uwanjani, anaonyesha kwamba anafanya ibada. Ukiangalia katika ile bio yake ya Instagram, Maxi Nzengeli anaonyesha kwamba kila anachokifanya anaamini Mungu yupo, na kila anachokitenda basi Mungu anamsimamia yeye, hata katika magoli yake au katika kufanya kazi kwake katika mpira, basi Mungu anasimama na yeye. Hapa anamzungumzia mtu mwingine anaitwa Joshua Mtale. Huyu ni mchezaji wa timu ya Simba. Tunaona kwamba katika kila posti zake yeye anaamini Bwana kwamba kila ninachokifanya basi Mungu anasimama na mimi. Na hizo ni baadhi ya picha zake ambazo zinamuonyesha Joshua Mtale akiwa katika harakati zake za kuhubiri Injili. Yeye anahubiri Injili kwa namna tofauti sana, kwa kutumia posti zake au kutumia yale magoli yake anayoyafunga, au kuelekea msimu mpya. Mwenyewe anakuambia kwamba huu msimu mpya acha ukawe msimu mzuri kwangu, na naamini haya katika yeye anitiae nguvu. Yes, huyo ni Joshua Mtale. Basi ukiwa mtu maarufu, tumia umaarufu wako vizuri, na hapa namaanisha kwenye kuhubiri Injili. Ni namna gani umaarufu wako unautumia? Je, unaposti vitu vibaya ama unaposti vitu vizuri? Kama unaposti vitu vizuri, basi itafanya hata mashabiki au watu mbalimbali ambao wanakufuatilia wazidi kukufuatilia kutokana na kile ambacho wewe unafanya kinavutia jamii ama kinawavutia watu wote ambao wanakutazama. Kwa sababu ukishakuwa superstar ama ukishakuwa mtu mkubwa, watu wanakuangalia, wanapenda kile unachokifanya. Na hata katika Biblia unakwambia kuwa mkumbuke muumba wako siku za ujana wako kabla hazijaja siku zilizo mbaya maishani mwako. Ukiangalia hawa wachezaji wote niliokuelezea namna ambavyo wanaamini katika Mungu, hawa wote ni vijana, na ndipo ambapo wanamkumbuka muumba wao siku za ujana wao. Hayo ndio ambayo leo nimeweza kukuandalia. Hapo nimekusanua kijana mwenzangu, kwa sababu tunaweza tukaona tu Wachezaji ukasema mimi nampenda tu ile namna anavyocheza, lakini pia ana utambulisho wake mwingine. Hapa nazungumzia kuwa hawa ni ma church boy. Tumeona ile timu ya kwanza ambayo ni ya Marekani, lakini pia tumekuja kwa Max Nzengeli. Tumeona pia utambulisho wake, yeye ni church boy. Tunaona kwamba kila Jumapili anaposti Happy Sunday, lakini huko akiwa amevalia suti fulani akienda kanisani. Lakini pia sawa sawa na Joshua Mutale, katika kila posti yake anayoiposti lazima aandike au aeke kitu ambacho kinaonyesha kwamba mimi peke yangu siwezi, ila nasimamiwa na Baba. Jina langu naitwa Vace Edward, lakini pia nikukumbushe kuwa Kusenge anakusubiri kule kwenye Day Stock. Basi tukaungane naye tuone ni yapi ambayo ameweza kutuandalia siku ya leo. Ikumbuka kuwa hii ni Domi, inapatikana kila siku ya Ijumaa saa 12 jioni mpaka ile 1 kasoro, ndipo ambapo tunahitimisha kipindi hiki cha Domi. Basi Kusenge anakusubiria kule and then ukamalizana naye.
E bana, kama alivyokuambia Veis kwamba siku ya leo Domi bwana, tumeingia kitaa, tumeingia mtaani na tuko Mwenge hapa. Tunakwenda kuongea na vijana, vipi maisha yanaendaje, biashara zinaendaje, vipi? Ni kweli maisha ni magumu? Na kama maisha ni magumu, njia zipi zitumike kuondokana na huo ugumu? Mimi naitwa Benjamin Kusenge, unaweza kaniita MC Kuse, sauti ya dhahabu. Niko Mwenge, twende zao kitaa. Vijana wengi wanapitia maisha magumu. Ni njia ipi vijana watumie ili kuweza kujikwamua na haya maisha magumu?
Aisee, kweli maisha ni magumu, ila vijana wanatakiwa wajitume, upambanaji katika kile kipato cha halali, sio kile cha wiziwizi au vipi. Ukitafuta pesa yako mwenyewe, hata Mwenyezi Mungu mwenyewe anakufanyia wepesi ili uipate.
Vijana wanasema maisha hasionekani, ni kweli?
Si kweli kuhamisha hazionekani, kwa sababu mi mwenyewe ninao mifano mingi tu ya vijana ambao sometimes mtu aweza akaja sokoni akachukua nguo zake tano akaziweka begani, akiingia mtaani basi Mwenyezi Mungu anampa wepesi, mtu anapata ugali.
Chazi, vijana wanakutazama right now, unawaambia nini?
Mimi kusema kweli, nawashauri vijana wenzangu au nawaambia vijana wenzangu, lazima tujitume. Hakuna pesa ambayo itakuja kwa wepesi, sio kweli. Utakapojituma basi hata Mwenyezi Mungu naye anafanya wepesi pale, lakini kujituma ni jambo la muhimu sana.
E bwana, Chazi anasema yeye kujituma. Sasa ngoja kwanza tuongee na Chazi kuhusiana na kitu kimoja hivi. Chazi, wewe Efatha unaijua?
Yes. Efatha naisikiaga.
Unaisikiaga?
Yes, ndio.
Mwingila unamsikia?
Mungila namsikia, namjua mzee Mungila, namfahamu.
Ah, unamfahamu kabisa.
Namfahamu.
Ushawahi kusalimiana naye kabisa?
Yeah, anajua yeye mwenyewe kwa sababu mimi mwenyewe babangu mchungaji anajua mchungaji Mungila kuwa kuna mchungaji mmoja anaitwa Charles Zakayo yupo Korogwe Tanga huko, kwa anamjua na hisi.
Chazi, ushawahi kusikia lile kusanyiko la Efatha ambalo huwa linafanyika Kibaha?
Lile nishawahi kulisikiaga ila sijapataga mwaliko kusema ukweli.
Haujawahi kupata mwaliko?
Sijawahi kupata mwaliko, ila siku nikipata mwaliko mimi nitakuja Efatha.
Sasa Chazi bwana, mimi nakupa mwaliko. Tarehe 6 mpaka tarehe 12 mwezi wa 10 kutakuwa na lile kusanyiko. Ni siku 7 tu. Lile kusanyiko litakuwa na watumishi wa Mungu. Mwingila huyu unayemjua atakuwepo, lakini kuna watumishi wengi kutoka nje ya nchi pia watakuja, kutoka Denmark, kutoka kule Botswana, kutoka South Africa watakuja. Yaani ni wewe tu usipange kukosa.
Mimi nitahudhuria. Mungila ni mzee wetu na nadhani hata kama ataangalia video hii atajua sisi ni watu wake. Hata yeye mwenyewe pia kama anaweza akapata nafasi pia kuangalia video, mumwambie pia aje hata sokoni kwetu, kwa sababu tuna uhitaji mkubwa, tunamhitaji. Kwanza ni jirani yetu, maana yeye yuko hapo, kanisa liko hapo na sisi wenyewe tuko hapa wafanya biashara. Ila mimi nakuahidi kuwa tarehe 6 nitakuwepo katika kongamano.
Bwana Chazi anamwambia baba kwamba baba, wanakuhitaji hapa soko la Coca, hapa soko la Coca-Cola wanakuhitaji baba. Na amesema kusanyiko pia atahudhuria. Bwana, mimi Chazi nikutakie biashara njema na kazi njema pia.
Asante sana kaka, asante sana.
Yes, bado tuko Mwenge na hapa nimekutana na dada yangu bwana. Utakwenda kumsikia anaitwa dada nani, yeye hapa anafanya nini?
Mimi naitwa Rose Joseph Kigala, hapa nipo kama mfanyabiashara wa Mwenge Coca-Cola.
Mwenge Coca-Cola. Hapo una miaka mingapi?
Mwaka wa 4.
Mwaka wa 4.
Mimi naamini mpaka mwaka wa 4 bwana biashara inaenda vizuri. Sasa vijana bwana wapo mtaani na vijana wengi unakuta hawana kazi, wanasema maisha magumu, michongo haionekani. Watumie njia ipi ili waweze kuondokana na ugumu wa maisha?
Kweli kazi ni ngumu na kusoma sio ndo kupata kazi. Unaweza sio kama ndo kupata kazi.
Kusoma?
Kuna mwingine anaenda, kuna watoto wengi wamesoma na vyeti wanalalia mpaka kesho.
Ai.
Ajira hakuna.
Ai.
Huu ni ukweli. Hata mwenyewe ninavyoongea hapa unasema kweli mama umeongea. Ni wapo. Na kuna mvulana kabisa kasoma mpaka vyuo kapata shahada 3, anashona viatu.
Ai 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 ai.
Tupo naye mtaani. Vyeti analalia. Unaona?
Sasa watumie njia ipi?
Sasa njia kutumia moja, kwanza waache vishawishi.
Vishawishi. Kazia vizuri hapo.
Vishawishi kwa sababu kama watoto wa kiume nyinyi mnataka sasa hivi masuala ya mteremko.
Kamseleleko.
Na mseleko. Sasa ule mseleko mwisho wa siku mzazi kakusomesha anataka manufaa. Kama umekosa kazi, hebu kaa na mzazi. Mama, nimesoma, nimemaliza lakini bado sijajaliwa kupata kazi. Nifanyeje mamangu ili nipate kazi? Mzazi anaweza akasema mwanangu we, ngoja nikuulize swali, hivi nikikutafutia msingi unaweza ukafanya biashara? Sasa wewe unayeambiwa kweli uko tayari kufanya biashara? Sio mzazi anaanza kukutafutia msingi kufanya biashara, kumbe wewe pia uko tayari kufanya biashara. Unaona? Ukikaa kijiweni na wenzako unasemaje, mimi maisha bwana niende kabisa kule mimi nikauze karanga. Mimi nimesoma vyeti vyangu vile vyote, mimi siwezi kwanza wenzangu wataniona watanicheka.
Watakucheka.
Kumbe kuna watu wameanzia hapo hapo kwenye karanga, wamepanda maji mara mara mwisho wa siku mtu anaitwa fulani. Unafikiri wakina Moki na nani wafikiri wamekurupuka kwa wale mautajiri hao wazazi wake mpaka na wao wanaendelea sasa hivi. Wameanzia mbali mpaka pale walipofikia, na hakuna maisha rahisi.
Wameanzia mbali. Umesema kwamba waepuke vishawishi.
Vishawishi ninachosema mimi nasemea vishawishi ni kwamba mtoto wa kiume unavyotaka vishawishi, yani vishawishi sasa hivi kuna wamama, mama na pesa zake.
Ehe.
Wewe ukikaa huko nyinyi mnakaa mnashindana, huyu ana simu ya macho matatu, huyu ana simu ya hivi, mara mimi bwana nikienda sehemu bwana, yani kuna jimama langu ile linanifuatilia. Mwingine sasa kwa sababu anataka maisha shortcut atasema, hamna shida. Mimi nachokushauri wewe mkubali. Maisha atakunywa, yani si ana hela? Hamna. Kumbe saa nyingine mtu anakunywa madawa yake.
Unaenda ugonjwa.
Unaenda sasa mzazi anakutegemea huko nyuma. Kweli anakupa maisha. Ndani ya siku mbili kikohozi kinaanza.
Ehe.
Mzazi ndo tegemezo. Na akashapanga mtoto wangu kamaliza chuo, kweli hela sina, kazi bado, lakini ngoja nimtafutie biashara yoyote nifanyeje afanye. Lakini wewe ndio ushajiingiza kule na makundi, starehe nyingi, bata nyingi. Mama anashangaa tu mtoto sasa hivi akiomba shida 300,000 400,000 ashindwe kumpa. Ukiangalia ufanye biashara.
Sasa mama, hapo umetuvamia sisi watoto wa kiume. Ehe, vipi watoto wa kike?
Yaani hiyo nimechanganya ni vijana, watoto pamoja na watoto wa kike nao wanachangia.
Sure.
Kwa sababu mtoto wa kike tena sasa hivi watoto wa kike ndio usiseme. Watoto wa kike ndio usiseme, ndio usiseme. Yaani mtu unasema hivi nikizaa kiume, nimekosea ataenda kuvuta bangi, nikizaa kike atakuwa malaya. Lakini sasa hivi baba moja mama moja. Hakuna kuchagua. Na watoto sasa hivi hawasikii hata kidogo.
Hawasikii kabisa.
Ndio maana ukimkuta mtoto mwenzako kaharibikiwa usicheke.
Haya mama, saizi vijana nakutazama. Unawaambia nini vijana wa kike na wa kiume?
Mimi naambia kitu kimoja, vijana wa kike na wa kiume wote ni watoto zetu. Unaona, wote ni watoto zetu. Ninachowashauri kitu kimoja, kujituma unavyoambiwa na mzazi na kile ulichotoka nacho shule kuja nacho mtaani, hebu nenda kakifanyie kazi. Kama umetoka nyumbani umepelekwa chuo kusoma, usifuate vishawishi. Kule chuo kuna watoto, kila mtu katoka na tabia zake nyumbani, shule tofauti tofauti. Kama kimekutoa nyumbani kuja kusoma, hebu soma. Na kama umemaliza chuo umerudi nyumbani mtaani, mama yako, mzazi wako, jirani anakushawishi, bwana, maisha magumu, mimi nina msingi hapa, hebu jaribu anza kuendesha biashara hii ili ufanikiwe. Hebu jaribu kufanya. Kikishindikanika unakaa tena na wazazi, kuna ndugu, unaomba ushauri, lakini huo ushauri unaopewa kuna mawili, kuna mengine sio na kuna mengine sio mazuri. Unaona? Kwa hiyo mimi ninachowaomba watoto wa kike waache tamaa.
Tamaa.
Yaani watoto wa kike waache tamaa, watoto zetu waache tamaa, watoto zetu, dada zetu, kaka zetu, wote waache tamaa. Wapige kazi. Hata ukiuza karanga, kuchoma mahindi, maisha yanaenda. Usitake maisha ya kulelewa na usitake maisha ya kufanya nini? Ya kusema mimi kule kuna jibaba yule mtu mzima kama babako mzazi ukamfanya mume wako. Hapana. Hebu mheshimu, mchukulie kama baba yako yule.
E bwana, umemsikia dada Rozi. Amesema vijana wa kiume tuache hawa kina shangazi hawa. Ameongea vizuri sana, lakini pia amegusia hata watoto wa kike kwamba wapambane, waache tamaa. Haya maisha bwana hayana mchezo kweli kweli, inabidi tuwe serious. Bwana dada Rozi, mimi nataka nikupe ofa.
Naam.
Ulishawahi kusikia Efatha?
Nishaisikia.
Umeshawahi kusikia? Mwingine umeshawahi kumsikia?
Nishamsikia na nishaenda hadi kanisa lake kusali.
Sure. Ushawahi kusalimiana naye?
Kusalimiana sijawahi kusalimiana naye.
Kweli? Ushawahi kusikia lile kusanyiko la Efatha ambalo huwa linafanyika Kibaha?
Nalisikiaga ila sijawahi kukanyaga.
Kwa nini sasa?
Changamoto ndio hivyo hivyo maisha.
Mambo mengi.
Ndio hivyo. Yaani sio kama silisikii, nasikia na redio nasikiliza. Nafuatilia.
Sasa bwana dadangu, mimi nakukaribisha kwenye kusanyiko. Litafanyika tarehe 6 mwezi wa 10 mpaka tarehe 12 mwezi wa 10. Ni siku 7 tu.
Huko kwa Kibaha.
Huko kwa Kibaha, ambako ukija kuna watumishi wa Mungu wengi wengi, kuna huduma ya maombi, uponyaji na ukombozi, lakini kuna masomo tofauti tofauti ambayo utaweza kujifunza. Lakini usiseme tena yale masomo tu ya kanisani, mpaka hata masomo ya kiuchumi kule yanatolewa. Karibu sana.
Amina, nitakaribia.
Yes, bwana, kama nilivyokuambia tangu mara ya kwanza, mimi nimekwambia leo niko Mwenge. Sasa hapa bwana, nipo sehemu moja huwa anauza matunda. Unajua kuda kuna unakuta watu wameweka meza zao wanauza matunda nini. Sasa nimekutana na dada yangu jamani, dada mdogo. Yaani sijui kama hata kama ana miaka 20 kwa kweli. Nipo naye hapa, nimekuta anauza matunda. Kama unavyoona pana ndizi, pana matikiti, pana mananasi. Ngoja nikapige naye story. Dada, mambo vipi?
Safi, mzima, sijui wewe hapo.
Mzima? Mimi niko shwari, namshukuru Mungu. Vipi? Mishe zinaenda?
Naenda, Mungu anasaidia.
Bwana, karibu jitambulishe, wewe ni nani?
Mimi kwa majina naitwa Teresia Isaya.
Telesia Isaya. Oh, Telesia. Vipi lakini biashara inaenda?
Inaenda, Mungu anasaidia.
Telesia Isaya, mbona naona kama una meno ya Kichaga afu nikatarajia nione hata ubini wa Kichaga.
Mi Masai.
Sio Mchaga?
Hapana.
Ni Masai? Sumbai.
Uva.
Bwana, kumbe ni Masai bwana. Sasa nimekutana na dadangu wa Kimasai anauza matunda hapa, anaitwa Telesia. Telesia, uliona fursa ipi katika biashara yako mpaka ukaamua kufanya biashara ya matunda? Kuna biashara ya kupika, kuna biashara ya kuuza nguo, kuna biashara nyingi tofauti. Kwa nini ulichagua biashara ya kuuza matunda?
Nimechagua biashara ya kuuza matunda kwa sababu ni wazo ambalo lilinijia, nikasema ngoja nilijaribu. Pia nimekuja kuchagua sehemu kama hii, maana nimeona kuna mtu anauza chakula, nikasema maybe nikileta matunda yatatoka, maana unajua
Yaani kwa hiyo kumbe uliona fursa kwamba mwenzangu anauza chakula nisimuige, mimi niuze matunda.
ndio.
Okay, Telesia, vipi lakini changamoto zipo au wewe mwenzetu kwenye matunda huko ni kamseleleko?
Changamoto zipo, changamoto hazikosekani, hamna sehemu ambayo hamna changamoto. Changamoto zipo za kawaida, ila tunapambana nazo, hatuwezi kukimbia changamoto, tunapambana nazo hivyo hivyo.
Wewe changamoto hapa kubwa ni nini? Yaani ambao unasema da kweli mimi Telesia na biashara yangu ya matunda ndio inanitatiza kweli.
Changamoto unaweza kuta, unaweza ukachukua mzigo sokoni, ukaja nao, ukafika nao hapa hivi, kuangalia kumbe unakuta machungwa ni mabovu, tikiti ni bovu. Kwa hiyo ni hivyo, haukati tamaa, unapush hivyo hivyo, kesho na kesho kutwa utachukua mazuri.
Telesia, kuna mabinti kama wewe wengi kweli kweli wapo mtaani wanasema maisha ni magumu. Yaani wanakwambia maisha bwana ni magumu, yametaiti hatari, hata misha hazionekani. Wewe unasadifu maisha kweli ni magumu?
Hapana, sio magumu.
Vipi lakini machungwa uliochukua leo ni matamu?
Ni matamu sana ndio.
Hebu nikatie kwanza nile hapa. Ehe, ngoja kwanza nile chungwa hapa kutoka kwa dadangu Telesia. Yeah. Tule chungwa kwanza bwana. Anaendelea kufanya biashara kama unavyoona hapa dada yetu Telesia. Masai huyu jamani, hatari kweli kweli. Telesia, maisha ni magumu, vijana wanasema hivi. Je, vijana watumie njia ipi ama ni namna gani vijana wanaweza wakaondokana na hali ya ugumu wa maisha?
Mimi naweza kuwashauri vijana kwamba wasijionee huruma. Kama fursa yote ambayo unaona iko mbele yako, ifanye. Usijionee huruma wala usiwe na excuse kwamba mimi siwezi kufanya kitu kama hichi. Pana fursa yote ambayo unaiona mbele yako, ijaribu, ifanye, iweke bidii, weka nia, Mungu atakusaidia.
Wewe umechagua biashara ya kuuza matunda na unaona kwako iko vizuri. Mimi naamini kuna biashara nyingi kweli kweli yani. Unawashauri nini mabinti kama wewe ambao wapo mtaani, wapo nyumbani, wamelala, wanasema maisha magumu, kumbe hawataki kupambana? Unawashauri wafanye labda biashara gani?
Cha kuwashauri ni kupambana tu. Biashara ziko nyingi. Mfano wewe mtoto wa kike unaweza uka nini ukagrind juisi, ukauza matunda fresh kama haya, ukatengeneza chakula ukaja ukauza. Biashara ziko nyingi. Cha msingi tu usichague biashara, fanya kazi yote ambayo iko mbele yako.
Umemsikia Telesia anakuambia pambana, usichague kazi, fanya kazi yote inaonekana mbele yako. Bwana we, Huyu ni Teresia, binti wa Kimasai, anauza matunda. Amekwambia hii biashara hii anaipenda, anaielewa na kwake inamuingizia faida. Changamoto ni sehemu tu ya maisha. Nao mtazamaji, naona umewaona vizuri kabisa vijana, lakini pia na maoni yao vijana wa Mwenge, jinsi walivyowashauri vijana namna gani ya kuondokana na ugumu wa maisha. Bwana, mimi sikuishia hapo tu, nilimtafuta kijana mwenzetu, tukatafuta engo, tukakaa. Yeye naye ana lake jambo kubwa la kuwashauri vijana namna gani wanaweza wakaondokana na ugumu wa maisha. Nipo naye huyu hapa, ngoja tumsikie, tuongee naye, anatuambia nini vijana. Mambo vipi?
Safi, mzima?
Mimi mzima kabisa, sijui bwana, mambo yanasemaje?
Mi niko poa.
Yeye familia ijambo, ulikotoka hawajambo?
Mungu ni mwema, kila kitu kipo sawa, namshukuru Mungu.
Bwana, mimi nikukaribishe sana.
Amina, asante sana.
Kumekuwa na baadhi ya maneno au vijana wengi wameonekana wakilalamika kwamba maisha ni magumu. Vijana wengi wanasema misha hazipatikani, hakuna fursa. Vipi kwa upande wako wewe na mwaka jinsi ulivyouona, na wewe unakaa mtaani pia unaelewa fursa zinazopatikana, unasadifu kwamba kweli maisha ni magumu ama vijana ndio hawataki kupambana?
Ni kweli kuna baadhi ya watu wanapitia maisha magumu, lakini hapo kwenye maisha magumu pia kuna baadhi ya vijana ambao wanasababisha wenyewe maisha yawe magumu kwao, kwa sababu hata kama maisha ni magumu, kuna fursa ambazo unaweza ukafanya au kuna vitu unaweza ukafanya ambacho kwa siku unaweza kupatia kitu kidogo kuliko kuto kufanya chochote kabisa, ukakaa tu nyumbani usipate chochote.
Eliza, umesema kwamba vijana ni wengine maisha magumu wanajitakia wenyewe, lakini unakuta kuna kijana mwingine yeye anajituma, anafanya kazi, lakini bado analalamika maisha magumu. Shida inakuwa ni nini? Shida kubwa
Hapo kwenye kijana ambaye anajituma lakini bado kwake maisha ni magumu, kuna mambo mengi. Mfano naweza nikaongelea nidhamu. Nidhamu inaweza ikawa kwenye kitabia na pia nidhamu ya pesa. Unakuta kijana anapata pesa nyingi lakini hana nidhamu na hana matumizi mazuri ya pesa yake. Baada ya kuwekeza au kufanya kitu cha maendeleo, kuanzisha biashara ili pesa yake izidi kutanuka, yeye anaitumia pesa hiyo labda kwenda kunywa pombe na anakuwa anaona maisha ni magumu, lakini kiuhalisia ile pesa angetumia kufanya mambo ya muhimu asingekuwa na maisha magumu. Kwa hiyo nidhamu ni kitu kizuri zaidi. Hata waliopo makazini unakuta mtu hana nidhamu, kafanya kazi kidogo katolewa, anaenda kufanya kazi nyingine. Ukiwa na nidhamu nadhani ni vizuri zaidi.
vipi? Starehe inaweza kuwa ni sababu ya vijana kuona maisha ni magumu?
Ndiyo, starehe hatukatazwi, unaweza ukatumia pesa yako ukafanya kitu ambacho unakipenda kinakupa furaha, unaweza ukafanya hivyo, lakini unatakiwa uwe na nidhamu na hiyo pesa. Sio ukipata pesa yote unaenda kufanya kitu ambacho ni cha starehe. Kwa ile pale inakuwa haina faida kwako. Ni starehe sawa, umefurahisha moyo, umefurahisha mwili, lakini inakuwa ni maisha magumu. Hiyo pesa ungetumia kufanya kitu cha msingi na ingekuletea faida.
Okay, sawa. Hapo umesema kwenye sehemu ya starehe. Mimi naona vijana pia wanalalamika maisha magumu. Vipi? Kwamba vijana muda mwingine wapo mbali na Mungu, ndio maana wapate baraka za kufanikiwa. Hii inakaje kwenye swala la kiimani kwamba unakuta kijana mwingine yani upo tu mtaani ajishughulisha hata kwa mambo ya Mungu. Hii inaweza kuwa pia ni sababu.
Nadhani katika yote pia tunahitaji neema. Unajua vijana wengine sio kwamba wajishughulishe, wanajishughulisha, lakini ni wepesi kukata tamaa. Na pia unajishughulisha unasema namtegemea Mungu, lakini kiuhalisia unakuwa haumwamini Mungu. Kwa hiyo unapofanya kazi, muamini Mungu, zidi kuomba, mwambie Bwana Yesu nakabidhi kazi za mikono yangu. Kila unachokifanya tegemeza kwa Mungu. Katika Filipi 3:18 unaambiwa naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa jitie nguvu kijana, unapofanya kazi, unapoamua kuanzisha kitu fulani, biashara yako ni ndogo sawa, huna uhakika kama itakuingizia chochote, lakini kwa hicho kidogo unachokipata, jitahidi kumtegemeza Mungu, zidi kumwomba Mungu, yeye atakuinua, itakuwa kikubwa. Kwa hiyo tusiseme kwamba labda Mungu hatuoni au nimeokoka lakini Mungu haniangalii, sipati kazi. Jishughulishe katika hicho kidogo, Mungu hawai wala hachelewi. Kimwamini, ipo siku atakuonekania. Ningependa kuwashauri vijana kuwa na uthubutu. Tusiogope kujaribu mambo mbalimbali. Unaweza ukaona kitu labda mtu kafanya hajafanikiwa, ukasema ile kazi hapana, yule kafanya miaka yote ile bado maisha yake ndo yale yale. Hapana, jaribu. Jaribu kufanya mambo mbalimbali, kuwa na uthubutu, usikate tamaa kirahisi. Maana ukijaribu kufanya kitu chochote Mungu atakubariki kupitia hicho. Maana Bwana anasema yatabariki kazi za mikono yetu. Kwa chochote unachofanya, mtegemeze Mungu, fanya kwa uaminifu. Pia tuwe tunajituma. Vijana wengi unakuta labda tunaosoma chuo au vijana wanaomaliza chuo wanasema tunasoma tu hamna ajira. Usitegemee kuajiriwa. Wewe kaa, yani ukae tayari unajua kwamba nikitoka hapa usitegemee kwamba moja kwa moja nitafikia kwenye ajira. Kichwani kwako anza kabisa kuweka kwamba nitafanya kitu gani ili niepukane na haya maisha. Usitegemee ajira peke yake, maana unaweza ukakosa ajira. Ndio kuna kupata na kukosa. Unaweza ukakosa, maisha yako yakawa magumu. Kwa Fanya kitu ambacho unaona hata kwa hicho unaweza ukapata 1000 kwa siku, ni kubwa sana katika maisha ya sasa hivi.
Eliza, umesema kwamba vijana wathubutu, kwamba wajaribu kufanya baadhi ya vitu wasio waoga, si ndio? Lakini mtu anaweza akajaribu kuuza madawa, anaweza akajaribu kuuza pombe. Hapo hapo inakuwaje kwaje kwenye kuthubutu?
Hapo kwenye kuthubutu, ningewashauri vijana na washauri kuthubutu kufanya mambo mbalimbali, chochote ambacho unaweza ukafanya kikakuletea kipato, lakini tuangalie pia maisha yetu au baadaye wetu. Kwa hiyo tujitahidi kufanya vitu ambavyo vitaleta utukufu kwa Mungu, na pia itakuwa sio madhara kumuumiza mtu yoyote, na pia kwa jamii tutakuwa ni vijana wazuri ambao mfano kwa watu wengine.
Okay, twende sasa. Umeongelea kwamba kwenye kuthubutu. Vipi vijana wengi nimeona sasa kwamba wanatumia wana smartphone hizi, wana simu kubwa, maisha yanaenda yani. Vipi matumizi ya teknolojia na kufanikiwa kwa kijana vinaweza vikawiana?
Ndio inawiana vizuri. Simu zetu za mkononi zinaweza kutusaidia kutuingizia chochote kitu. Mfano mtu ana simu yake, tunasema sijui mawinga, tunawacheka, lakini wale wanafanya kitu kizuri sana. Ameona nguo fulani dukani au ameongea na mtu fulani wa duka, anapiga ile picha, dukani inauzwa 5,000, kwako akaja akakuzia 15,000. Wewe huoni kwake kapata faida, kaiposti mtu kaipenda, ni faida kubwa sana.
Ya, faida kubwa sana.
Kwa hiyo unaweza ukatumia simu ikakuletea faida vizuri na ukawa unakaa sawa nyumbani, upendi kujishughulisha, mvivu, lakini unaingiza chochote kitu. Nachoongelea ni usiwe useless. Yaani usikae ufanyi chochote, ujishughulishi na chochote. Shughuli zipo nyingi sana. Ni vijana tu ndio tunaamua kukaa chini, lakini teknolojia ni kubwa. Instagram tunazotumia, TikTok, unaweza ukaposti biashara, unaweza ukafanya kitu chochote ambacho kitakuwa ni kizuri cha utukufu kwa Mungu na kikakuletea maendeleo kama kijana. Siku zote huwezi ukazaliwa tayari ushakuwa tajiri. Kwa hiyo tuamini kwamba hata biashara au mafanikio huanza kidogo kidogo. Unapothubutu kufanya kitu fulani, anza na kidogo. Huwezi ukaa na biashara kubwa siku moja. Kwa hiyo unachokifanya unaona kidogo unakatia tamaa. Ipo siku hicho kidogo kitazaliana, kitakuwa na itakuwa ni biashara kubwa au utakuwa ni mtu mkubwa ambaye watu hawakutarajia.
Unachokisema ni sahihi kwa sababu katika pitepite za kuongea na vijana kuna kijana mmoja aliniambia kwamba alikuwa anauza bites pamoja na maji pale, akasema kwamba yeye alianza na kutembeza bagia. Kwa alianza na mtaji mdogo sana wa bagia, lakini mpaka sasa yeye ana genge lake pale kubwa kweli kweli. Kwa vijana waamini katika biashara kidogo, unaanza kidogo kwenda vikubwa. Lakini vijana wengi si wanapenda mabilioni.
Ndio maana unakuta vijana wengi wanajihusisha na shughuli ambazo ni hatari kwa maisha yao na ni zisizofaa. Anauza madawa kulevya kwa sababu anajua akiuza mzigo mmoja tayari atapata pesa nyingi. Hawana uthubutu wa kufanya vitu vidogo vidogo. Mtu anawaza, mimi nilivyo handsome hivi nikatembeze pipi, au mimi nilivyo mzuri hivi niuze bagia. Vijana wengi hawavumilii, hawana uvumilivu katika kazi wanazozifanya. Anaona kama anatamani akifanya afanikiwe siku hiyo hiyo. Unajua katika maisha tunakutana na watu mbalimbali. Watu unaofanya nao muda mwingine inaweza kuwa ni kikwazo kikubwa cha wewe kuendelea. Unakutana na makwazo, unaamua uache kazi. Ni ngumu kupata kazi siku hizi. Kwa hiyo unapofanya kazi au unapofanya kitu fulani, jitahidi kuwa na uvumilivu.
Hebu Eliza ngoja kwanza. Kwa nakwambia hata kama unapigwa, hata kama unalipwa 3,000 kwa mwaka, wewe inabidi uvumilie.
Unajitahidi kuvumilia. Kama unalipwa 3,000 kwa mwaka.
Cha msingi hapo ninachokupata Eliza ni kwamba kijana awe focused kuona kwamba hapa nikifanya kuna mafanikio fulani nayapata, si ndio? Okay. Vipi sasa tuangalie ushirika wa jamii na vijana, yani kwamba kijana anaishije na jamii. Je, jamii inaweza kuwa ina mchango wa kijana kuweza kufanikiwa?
Ndio, jamii ina mchango mkubwa sana kwa kijana kufanikiwa.
Kivipi?
Kijana unapokaa tu ndani, hujishughulishi na chochote, huonekani mtaani, jamii haikujui, ni ngumu hata mtu akipata fursa. Unakuta imetokea fursa mtaani, wanahitajika vijana 10 wakafanya hiyo kazi. Wewe umemaliza chuo, unakaa ndani unajifungia, hauchangamani na watu, haushiriki semina, hauendi kanisani. Yaani hufanyi chochote ambacho kina wewe watu watakuona kwamba wajue kwamba huyu mtu fulani ana kitu fulani ambacho akiwekwa katika nafasi hii anaweza kuonyesha ushirikiano au kuleta maendeleo. Kwa vijana inabidi tuchangamke, tufanye mambo mbalimbali. Ukisikia kuna semina ya vijana, kuna kusanyiko, kuna kitu fulani, tujitahidi kuwa tunaenda. Zile sehemu ni nzuri sana, tunakutana na watu mbalimbali, tunakutana na watu wakubwa bila mwenyewe kujua. Unaweza ukasalimiana na mtu ukaongea naye, ukamwambia mimi nisoma chuo, lakini sasa hivi nafanya kipindi pale Domi. Mtu anasema kumbe huyu anajua kutangaza.
Siku imetokea kitu kikubwa kule, anakuita, mdogo wangu nilisikia tangazo fulani fulani. Kwa hiyo tujitahidi kuchangamana na watu, inajenga connection nzuri. Kitu ambacho ningependa kuwashauri vijana wenzangu mnaonitazama, cha kwanza tuwe na nidhamu. Pesa zetu tunazozipata na kwa vitu tunavyojishughulisha, tujitahidi kutumia vizuri na tuwe na nidhamu na hizo pesa tunazozipata. Kitu kingine, tupende kujituma, tufanye mambo mbalimbali. Hujui kitu gani kitaenda kukutoa wewe katika maisha. Kwa tuwe na uthubutu, tufanye mambo mbalimbali, lakini yawe ni mambo mazuri ambayo yataleta utukufu kwa Mungu. Kitu kingine, tuwe wavumilivu. Unapofanya kitu usikate tamaa mapema ukategemea kwamba utafanikiwa siku hiyo. Kwa unapoona umeshindwa, usikate tamaa. Hebu mshirikishe Mungu, mwambie Bwana Yesu, naanza upya pamoja na wewe, yeye atakuonekania. Jambo jingine ni swala la kutoa sadaka. Vijana wengi wanasahau sana katika hili. Ukitoa sadaka, Mungu naye atakujaziliza vilivyo vya kwako. Kwa hiyo unapopata chochote unachokipata, hata kama ni kidogo, tukumbuke kutoa sadaka pamoja na fungu la kumi. Mungu yeye atakumbuka na atakuonekania katika yale unayofanya na atabariki kazi za mikono yako.
Naamini umemsikia vizuri dada yetu Eliza ambaye yeye ni mjasiriamali kijana kabisa. Na mimi siku ya leo nakuachia mstari bwana ambao unasema nafsi ya mtu mvivu hutamani, bali nafsi ya mwenye bidii itanenepeshwa. Hiyo ni Mithali 13:4. Na asiyefanya kazi na asile. Kijana amka, kijana usilale, piga kazi.
Moyo wangu, nafsi yangu, roho yangu yasema ndio. Moyo wangu, nafsi yangu, roho yangu yasema ndio. Moyo wangu, nafsi yangu, roho yangu yasema ndio. Kwako Bwana. Moyo wangu, Ya amani, kukupa tumaini siku za bragadoska na baba na moyo wangu Bwana.
Yes, leo katika Domi tumekusanua vitu vingi vizuri sana. Inside Domi ulianza na mimi Veis, nikakwambia baadhi ya wachezaji ambao wapo vizuri katika imani, wanasimamia imani yao na wanazidi kuieneza Injili ulimwenguni kote. Hapa nimewazungumzia wachezaji tofauti tofauti wa timu tofauti tofauti. Lakini pia kwenye Days Talk ulikuwepo na MC Kuse pamoja na vijana wa mtaani wote ambao waliweza kutoa maoni yao ni kipi kifanyike ili kuondoa ugumu wa maisha kwa vijana. Pia kulikuwepo na mwanadada mrembo sana anaitwa Elizabeth, aliweza kutoa ushauri kwa vijana wenzake kipi kifanyike ili kuondokana na ugumu wa maisha. Lakini pia katika Positive Vibe tumepata burudani nzuri ya kibabe. Hapa tumeona mziki mzuri ambao umeweza kuburudisha nafsi zetu. Tumeweza kufanya nafsi zetu kuenjoy, lakini pia kubadilisha mindset zetu na vitu vimekuwa bomba sana. Mimi mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Ulikuwepo nami Vice Edward pamoja na MC Kuse, lakini nyuma ya kamera amesimama Baba GG. Yeye ndo anaisimamia mitambo yote, unatuona kwa picha nzuri, lakini pia tunang'ang'aa. Ni yeye Baba GG nyuma ya kamera amesimamia huu mzigo wote. Mpaka kufikia hapo sisi hatuna la ziada. Tukutane Kibaha ama tukutane siku nyingine kuelekea Kibaha. Bye bye.